Ugonjwa wake unazidi kukua, ila dawa niliyomupa itamsaidia aweze kulala vizuri. Sio kama itamponya, bali itamtuliza tu.
Okay, nakusikia Bi Fatu, na asante sana kwa msaada wako.
Haya, usiku mwema.
Asante.
Sleepless Beats.
Ah, merci samani.
Unauliza auzi nini?
Ah, samani samani.
Ugoze zile vitu abantu hapa saa auzi saa beni bega.
Bwana. Ah! Nilijua tu utakuwa umeshafika hapa mzee wangu. Vipi? Mbona unyonge unyonge ndugu yangu, unyonge nini?
Ah, nasubiria tu wewe tu. Haya.
Haya.
Shika.
Chana unyonge ndugu yangu. Nipe mtondro, nipe mtondro mzee. Mambo ya pesa, pesa zinafanya watu wanaishi pesa. Ah, ndugu yangu. Mambo ya machenchi mzee, tatu tatu hiyo. Vipi kazi?
Pole pole mzee.
Baiskeli?
Utaipitoka fundi.
Ah.
Acha bali nimwaishe miji yako.
Mapenzi haya bwana. Mzee, mapenzi wewe kijana.
Nimekaribu.
Asante mke.
Na imani utakuwa umechoka sana. Hebu acha kapumzike kwanza, utamalizia mwenyewe.
Kiukweli nilikuwa nimechoka sana, ila cha ajabu nilipokuona uchovu wote. Vipi? Umetumia dawa?
Ndio chéri.
Lakini naogopa. Ni bora niwe kuliko kuendelea kunitesa hivi.
Usijali, hapana kuogopa. Saa, utapona, eh? Okay?
Joyce, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi. Wala ukosei.
Siamini kabisa macho yangu kama ningeweza kukutana na wewe tena. Lakini pia sikutarajia kuweza kukuona katika mazingira haya.
Ndiyo, hii ndo hali yangu kwa sasa. T.C, mume wangu. Sheri, rafiki yangu, tuliishi naye mtaa mmoja.
Okay. Nafurahi kukufahamu. Call me George.
Nafurahi pia. Hivi naota au? Huyu si ndiyo Joyce ambaye mimi namfahamu? Na imekuwaje amekuwa katika hii hali, japokuwa baba yake ni tajiri mkubwa sana hapa Kalemie? Hebu niambie, ni kipi ambacho kinamsibu ambacho mimi sikifahamu?
Hakuna anayeota akiwa amesimama. Unayemwona hapa ni tofauti na ule uliomzoea. Huyo ndo Joyce na haya ndo maisha yake ya sasa. Baba yake aliamua kumtema pale tu alipochukua ujauzito wa ujamaa. Usisahau kuwa dunia isimami, bali inazunguka. Tese, tunaweza kwenda.
Hivi unafikiria unachokiongea kweli? Urithi pekee ambao umebaki nao pia unataka kuuza kwa sababu ya Joyce? George, mwanadamu hana shukurani. Kama ni kumhangaikia, umeshamhangaikia sana tu. Na ukiangalia babake hajafa na ana uwezo mkubwa tu sana ambaye anaweza kumhangaikia mwanaye. Kwa nini hutaki kumrudisha kwao?
Joyce angeishi maisha mazuri sana, nisingekuwepo hapa duniani. Anayoyapitia nimeyasababisha mimi.
Nakutuma huko kwa sababu nakuaminia. Sijakutuma huko uende ufanze mizaa wala ucheze na masomo. Nenda ka focus na masomo ili kesho uje uwe mrisi wangu.
Haya dadi, unajua kwa siwezi kukosea, na nikicheza na masomo ni kama vile nacheza na maisha yangu. Nitafocus na masomo na muda si mrefu nitakuletea cheti hadi mwenyewe utaenjoy.
Ndio maana nakupenda, kwa sababu akili yako ni kama marehemu mama yako.
Haya dadi, ningekuomba japo dakika kidogo nikawage marafiki zangu.
Okay, nenda kawage, lakini usichelewe kurudi kwa sababu ndege muda wowote ule unaweza kwenda isiyokuacha.
Okay, sitachelewa. Kusema ukweli, sikupenda kwenda mbali na wewe, ila sina gisi. Yule ni mzazi na ni jukumu langu kumheshimu na kutii anachoniambia. Miaka 3 si nyingi baby.
Okay, sawa. Kwa gisi umeshaamua, hamna shida. Ila uniahidi kitu kimoja. Utajilinda uendapo na utarudi kwa ajili yangu.
I promise you.
Chimene, nitakuomba unipende na siku utaona mapenzi yangu Chimene, hautapenda kutoka.
Dada ameanza kuniita. Nadhani muda wa kuondoka umeenea.
Penzi letu tusilishushe thamani, tusiwape muda walimwengu waongee.
Bye.
Tunawajua wana maneno maneno. Penzi letu mamio tulizidishe, walimwengu wakose cha kuongea. Safari so kifo mayo, oh. Safari so kifo, nenda salama, ipo siku tutaonana. Anayepanga ni Maulana, na akipanga hakuna anayepangua. Japokuwa niko mbali na wewe, usifikirie vibaya. Ndani ya moyo wangu ni wewe, shaliziba pengo. Ndani ya moyo wangu